Anasema, mama, huku mimi nafanya kazi ya udaktari. Wakati mnaomba, mnaitisha surgeon, mnaitisha nani, tunatuma kuhudumia wagonjwa. I am a doctor, but you killed me. Mwingine akamwambia, mama, mimi nasimamia vita. I am a commander katika jeshi. Katika vita vya malaika niko among them. Na machepe na malaika wengi wanamsujudu. So mama akalia sana na akaambiwa, rudi uambie wamama na wasichana, tunakupea tu chance kwa sababu ulimaliza vizuri. Sasa hatukupokei. Return back and tell women and girls, those who have aborted their children, they have a lot of work to do the last day. So huyu mtoto wakati alikuwa amekufa hivyo, huyu mtoto anamuona tu vile anahudumia watu wagonjwa, wanatekwa kwa hospitali, watu wanaomba, Mungu saidia mama yetu, saidia baba. Mtoto huyu anaachiliwa, anaenda pale, mtu huyu anaamuka. Huyu anaenda pale, mtu huyu anaamuka. Anaenda pale kwa hospitali, sasa ana fly. Lakini wenye wako nao wazima kisirani. Mama huyu alirudi kwa huzuni. Baadaye akapata fahamu, akatolewa ICU. She kept quiet, hakuongea. She was traumatized what she saw in heaven. So, kwa ufupi niko nasema nini? Wakati unaua mtoto hapa, kwa sababu hiyo kiumbe ni cha Mungu, kinaishi. The spirit grows. Are we together? So those who do what? Abortion. Watoto wenye mama ako nao sasa wazima, kwa shule si kitu, ni bure, makesi kila siku. Na walimu kesi kila siku, they are not performing. Mama huyu alikaa over 6 months haongei na familia yake. Hajui afanye nini. Na hiyo ilikwisha, hawezi itisha aitwe mama ya daktari. Hawezi akaitishwa ataitwe mama wa Doctor So and so. It is done. Wenye hapo nao hakuna hata mmoja ana kibarua tu, wanalimia watu mashamba. Si Wakristo wanafuta bangi. Am I talking to somebody? So, hakuna kitu kama bahati mbaya. Wewe ni msichana, unapofanya usherati na upate mimba, zaa tu. Ukijua tu ni msherati si. Lakini wazazi ambao mko hapa na mna watoto wachanga, waambie maneno haya ninayowaambia. Kwa sababu Musa aliambia Waisraeli kwamba mfundishe watoto wenu kuandika haya katika mioyo yao, katika Deuteronomy chapter 6. Let them write on their hearts, waandike katika mioyo yao. Na ikiwezekana wachore katika milango yao. Ndio unaona watu wengine wameandika katika milango yao 10 Commandments. Yaani ili asisahau. Na ndio wengine wanafaa saburi. Hii saburi wasisahau, to meditate it. Ndio wanafuata saburi. Wengine wanachora kwa suti kama suti kama hii msalaba ili ati asisahau. Ambia watoto usifanye nini? Abortion. Utatoa mfalme. Na ati aliona watoto wengi. Huyu daktari ana marafiki of doctors, engineers, pilots, watu wakubwa na wana magari. That's why wengine unaotanga tu ni maskini wa mwisho, lakini unaotanga tu gari limekuja kwa boma yako. Kumbe uliua mtoto ana gari liko mbinguni. Mwingine anasema niliona tu ndege ina land kwa boma, nikashindwa hii ndege inatoka wapi baba? Kwa maono. Namuuliza umewahi kufanya abortion? Baba, it was a mistake. Kumbe mtoto yake ni senior.
Wapi baba? Na hii umasikini yote. Kumbe aliua nani? Pilot. Lolako ndo mlango mayo pilot. Do you know what? Pilot wa kuendesha Airbus. Mwenye anaendesha Airbus, one trip akitoa tu from Kenya to New York, akirudi akiingia Prado ananunua cash. Sio loan. Do you know that? Starting salary ya pilot sio chini ya milioni 6. Allowances ni over a million. Sasa niambie, anaenda loan ya kufanya nini? Loan anaenda loan ya kufanya nini? Sasa mtu ananiambia wewe unapata hizi maono. Baba, kila siku tu kwa nyumba yangu mwangaza ni mwingi. Angalia kaka nyumba kangu. Sasa na nini mwangaza kutoka wapi? Don't abort. Kubali, beba mimba, kuja usema mimi nilifanya usharati, nimepata mimba, nitazaa. Ni mali ya Mungu, ni makosa yangu na wafurume. Because you never know, you are killing the child of the destiny. Church, Bwana asifiwe. You may be killing the child of the destiny. Hata ukiwa na watoto 10, sio wote wanabeba baraka. Kuna wenye wanabeba senior blessings. Wawili kwa wasi na 20, babili na batano. Ndio basutanga ekhabi. Ne baba ndio basa what we call surplus blessings. Sio wote. Sasa wale kama ndio wewe yosi shwa bali wewe kisiri. Basi baadaye utaenda mbinguni unaona manyumba kubwa kubwa kubwa, big houses, big cars. Malaika anakuambia, you know what? Hizi manyumba ni za mtoto wako. Unaonaje hizi magari ni za mtoto wako, lakini ulifanya nini? Uliua. Alafu unaona mzee anakuja akamwambia, mama, welcome home. Daddy, welcome home. Ai, mama, mimi nimeacha watoto wote duniani. Wewe unanihitaji mama? Mama, unajua siku fulani kwa miwa? Unajua siku fulani kwa hiyo choo? Mnanisikia? Yeah. So huyo mama akasema, nimepewa chance ya kurudi, lakini na moyo wa huzuni na maisha yenye nimeishi magumu ya mahangaiko, mateso ya umaskini, struggling, na ati mtoto yangu ni daktari. Do you know mtoto kuitwa neurosurgeon, mtoto wa kupasua kichwa, kupasua moyo, akiguza mtu hivi pap 300,000 na adai inaingia ni aingie theater. Kabla itaingia hawezi ingia theater, inaingia kwanza. Na hakunanga ati kubagain. Kuna madaktari hakuna kubagain, wewe mwenyewe unatoa na unauza shamba. Hakuna kubagain ati daktari rusia 10, ati tafadhali toako tu tano. Pia hakuna owero bofwa bapambana sabali, and he doesn't care. 300, 600, 1 million, 2.5 million, unasikianga wanaenda India, million, 6 million kutafuta consultant. Akifikia kiwango cha kuitwa consultant, mtu aseme consultant, kwa siku inaingia milioni 20, kwa sababu yeye ni consultant wa madaktari, yani mkubwa alikuwa ni kama sika kila madaktari baba. Yeye anatafuta loan ya kufanya nini? Ati anaenda bank ati nipe loan ya 5 million. Ya kufanya nini? Hiyo inaingia kwa siku by saa 6. Saa hizi ni saa 7. Saa hizi saa ngapi? Saa 6 na ngapi?
Ikifika saa hii yeye akaunti yake already 5 million imeshaingia. Unaonaje? Haleluya. Unaonaje kanisa? I am praying for our children that God will preserve them to be able to produce the surgeons, the neurosurgeons, the pilots. Tunawaombea leo, tunataka kuwaombea tu watoto. Mtu asema amen. Na tunawatuma walete those professional. Hii Bungoma yenu, mtu asome Bungoma yetu. Wanasemanga hata ati tuko na Dr. Nyukuri, na Nyukuri mwenyewe si wa Bungoma. Alafu anaitwa nani? Kuna madaktari hawapiti watano Bungoma mzima. Na hawapati, wana tu specific days. Hawezi kaa kwa hospitali ati siku nzima. Afanye nini? Anafanya nini? Ako tu na masiku na masaa. Na kitambo muone umepeana secretary, inaitwa consultation fee, ambayo ni pesa ngapi? 3,000. So hiyo ni yaani kumuonako tu, this is Dr. Wafulumbe wa Malwa, kumuonako tu basi, akichukua tu kalamu aandike hivi, tunaenda lab, not less than 20,000 ya lab. Ayo ukirudi tena sasa unaanza malipo. My friend, am I talking to somebody? That's now natural knowledge. So kuna vitu tunafanya careless, lakini baadaye tutajutia. So wazazi, kwa sababu nyinyi ndio wazazi, wanasema hana hasa khalala sako ngene khamaikha sakanyalikhana ta harusi ya busa yule. Wewe wachana na hiyo story. And those blessings are rare. Hallelujah. Niendelee ama nisiendelee? So kuna professional wazazi. Leo tunaombea watoto. Na tunapoombea watoto pia ujue sadaka ambayo unapea mtoto wako kuleta kwa madhabahu. Because kuna career ambayo mapepo yote ya ukoo yenu itamonita huyo mtoto. Kwa sababu ana kitu ambacho katika ukoo hakuna. Kitu ambacho ukoo mzima hakuna. Kwa hivyo maspiriti zote za ukoo zinamchunguza kutoka mbali. Ndio naona we call ourselves David, Joseph and whatever. Samson. Tunaitanga hiyo majina, si ndio? Lakini tumewahi chunguza Samson alidedicatiwa namna gani? Tumewahi chunguza tunaitanga Samuel. My son is called Samuel. Okay, do you know dedication ya Samuel ilikuwa namna gani? Wewe unapojiita hii jina Samuel. Haleluya. Nimepata mahubiri kwamba mpende Mungu. Mpende Mungu. So kuna professional. Mungu akikutunukia katika familia yako upate tu hata kamoja ati dokta. Umasikini unawaambia kwa heri ya kuonana. Kwa heri. Kwa sababu huyu ni mtu, he counts million as you struggle with 100 shillings. Yeye ana struggle na millions. Hallelujah. Wewe wakati unapambana ati hii 100 wima mu supermarket kukula kumukati. Hii mkate sasa, yaani mkate wanapandisha kila siku. Yeye anapambana vile ata invest.
Anachanga sisi ata invest Mombasa, sijui Kisumu, sijui Nakuru, wapi. Hiyo ndio shida yake, sio mkate. Wakati wewe unapambana na korokoro, mwanaume mzima unaweka hivi mkono, utaandika ubutambo mwenye sindu sivi. Haleluya! Mtu aseme ninakataa umaskini. Utambo sindu sivi. Hanu musecha sa kekwa makampeni tangi chingumi. Ani kakwa mpaka wetinga ali bwana wewe tu unavunja tinga yangu. Mara karere mu mikorokoro mingi. Aweka pale korokoro mbili. Poverty. Poverty is bad. It is bad, I tell you. But when God, as today, nimeambiwa leo tuombee watoto kwa sababu watoto wa this time they are facing challenges. Because education iko na shida. Walimu wako na maneno na walimu hatujui itakuwaje. Lazima tuombee watoto wetu. Shetani anataka kuharibu talanta ambazo ziko juu yao. Na watoto wa revival, we want to dedicate them to the Lord that their destiny will never be destroyed in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Poverty is bad. When you are poor, ukinunua korokoro hauamini kama mke wako atasiaga vizuri. Hauamini. Mwenye ule hanga mubufu. Hanga mubufu. So mwene nja kusia. Ili upe na kama poverty. Ukiona tu wazee kwa tinga tinga jua kimeumana. Na hiyo ni umaskini. Dalili ya nini? Tunaombea hawa watoto. I want to pray for our children. Ati Mungu wetu akipenda, Mungu wa mbinguni, watoe umaskini katika familia zao katika jina la Yesu. Hatunasikia medicine doctor. Medicine doctor. Hapana mchezo. Yeye hana matatizo ya korokoro. Korokoro aliambia kwa mambo madogo na madogo, yeye alisema nini? So Mungu akiachilia huyo katika boma yako, si utafurahi? So as we dedicate our children today, because I feel in the spirit that tuombee watoto wetu. Hawa watoto wenye wanaenda kufanya mtihani mwaka huu 2020 walifungiwa corona, na shetani anaandama hatima yao. Corona ikawafungia wakakaa nyumbani. Floods zikakuja wakakaa nyumbani. Nini ikakuja wakakaa. Sasa walimu wakigoma saa hii kweli, si unaona hiyo ni bahati mbaya? Si ni bahati mbaya kanisa? So lazima tuwaombee. Ukiona hivi hao watoto wamebeba kitu ambacho shetani hataki kitoke. Na wenye mnadedicate watoto, jifunze kupea mtoto wako sadaka inayostahili, sio shilingi 100 ama 50. Because it doesn't add up. Samsoni, Samuel anapopelekwa kanisani, ati walipeleka 3 cows na mbuzi na nini. Ndio akawa nabii ambao rupepo rudogo rudogo ruganga harungemweza. Mtu aseme ruganga. Unajua ukiwa na madhabahu strong, kuna vitu havikutishi tena. Bali bifumu byo musirekere bikutisha sana. And you know you are well equipped and protected. So when we dedicate our children, si mzaha, tumaanishe.
Na tujue kitu tunachofanya, kwa sababu haujui kama huyo mtoto ndiye atabadilisha boma yako. Haujui? Haujui. Kuna wakati my brother mke wake alikuwa na problem. My step brother anaitwa Godwin. Tukaenda kwa Lelei. Jina liko hapa. Not Lelei, mwenye St. Luke. Akasema you must see himself. St. Luke. Nani anajua St. Luke Eldoret? Alikuwa na shida ya miguu, ana paralysis. Huyo daktari kumuona laini iko hivi. Na wanasema hapo tu for 2 hours. Ndege umemngoja tena anaenda mahali pengine. Na mumelipa 3,000 tatu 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 tatu, sasa tumekaa. Na unajua sasa that was my in-law. Lakini nilitaka niingie nione huyu daktari kwani yeye ni nani? Bwana asifiwe sana. Unajua nilikuwa nimeambia my brother, yale tunaenda huko hakuna. Lakini kwa sababu ya Thomas nilitaka niufikishe, aambiwe hakuna. Shida iko mahali pengine. Huyo daktari kukusalamia ana sanitize mikono kwanza ya kusalamia. Step ya kwanza anachukua mafuta anaweka kwa mikono hivi. Basi ana sanitize. Okay, welcome. What is your name? Basi tunasema what is our names? Hey, hii dunia hii kweli. And you look very vulnerable. And wewe uko kwa shida nyingi. Okay? Alichukua na sisi even not more than, kama na count vizuri dakika hazikuisha tatu. Zenye tumemaliza na yeye. Hazikuisha dakika tatu. Okay. Akajipanga akavaa gloves. Okay, miguu imekataa kutembea, akashikashika, naandika, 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 naandika. Basi. Bili kutoka 170. Na kuuliza anasema ondoka, nimemaliza. Wengine wanaingia. Mtu aseme katika jina la Yesu, hata na mimi lazima Mungu atoe katika uzao wangu watoto wakubwa. Ana sanitize. Na already secretary ametuambia clean your hands hapo kwanza. Nawa mikono yenu. Mama kanisa amesema hapa kitu ati ni wewe ndio kwako anaingia na matope. Hakuna. Kuna watu hawezi ingia vile unataka. Hakuna. Anakuangalia hivi vile unafanana. Kwanza unaingia nyuma yake wewe ni nani? Who are you? Ati unaingia na matope? How can you go to State House na matope? Hiyo usahau, just forget. Sio yeye atasema kaa huko. Wanakuangalia tu from there, wanaangalia tu viatu vyako. Nasema wait here. Utawait mpaka kesho. Kwa sababu wewe ni mchafu. Lakini sasa kwanza tuseme, tuambiane tu ukweli. Umeenda nyumba ya mtu tu iko na carpet. Kweli uingie iko na nini? Wacha tiles wanaongea wanaekanga juu kitu kingine inaitwa nini? Carpet, si ndio? Kweli tu ingie na matope na carpet, kama unakuwa kulika mimi. Hata kama waposha wako. Are you sincere with yourself? Surely. Omar asiyezo ndio wa mambo kuno kwa bana bakaribisha. Ah, hiyo hapana. Hiyo mama kanisa hiyo ungesema ukweli. Hapo wewe ungesema tu ukweli. Hiyo umetumia. Ambia jirani mama kanisa anatuchezea hapa. To take care of our children because we don't know what they are carrying. Wale watu mnawakalisha nje hao ndio wamebeba suluhisho za baadhi ya maisha yenu.
Unapozaa mtoto wako, unapompeleka mbele za Mungu, usimpeleke tu faa, because haujui chapa iliyoko katika maisha yake ni chapa ya aina gani. Na kwa sababu mama ni una muda mrefu na watoto wetu wasichana, waambie wajitunze. Wanapojitunza, kuna uwezekano apate kitu kitakachobeba familia nzima na akiokoe. Akiokoe. So we want to dedicate our children today. I don't want to take a lot of time. But tukiangalia kwa nini leo mpaka leo Daudi tuna Yesu Kristo ambao ni uzao wa Daudi. Nani amewahi fanya hesabu ya Daudi alipomtolea Mungu? Katika 1 Chronicles 29. 1 Chronicles 29. Ninaposoma hilo neno, nataka mwalimu niangalie kitabu cha Leviticus 27:28. We want to dedicate our children. Psalms 112, 112 2. We want to dedicate our children. Tunataka tuombee service ya leo. Nataka kuombea watoto katika jina la Yesu. Kwa sababu hao watoto ndio watatuokoa, ndio watatubeba siku zijazo. Naombea watoto leo, tutaombea watoto. Alafu baadaye ndio tuombee watu wazima. Kama wewe ni mtu mzima na ni mgeni katika jina la Yesu, karibu, jisikie huru. This altar is a living altar. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu my hands, mikono yangu hii imebarikiwa. Kwa nini imebarikiwa? I have prayed for so many leaders in this country and even abroad. These hands are blessed. Shida ni kwamba sometimes we don't connect as it is supposed to be. We don't connect as it is supposed to be. Bwana asifiwe sana. Lakini our hands haina kinyongo, haina chuki, haina wivu. Mikono mingine unajua inaweza kuwekea ndio mambo ikakuwa mbaya zaidi. Ndio ikawa mbaya zaidi. So leo tunapoombea watoto, angalia vile unaombea mtoto wako. Kwa sababu gani? Wakati watoto wanarudi shuleni, wanakutana na watoto wanatoka katika madhabahu mbalimbali. Kuna watoto wanakuja kwa shule lakini wana agenda ya Illuminati, wana agenda ya devil worship, wana agenda wa LGBTQ, agenda ya shetani kuharibu hatima ya maisha yao. Na huwa wanatafuta watoto bright wenye wangekuwa daktari, hao ndio wanatafutwanga, wenye wanakuanga number 1. For information, Illuminati haiwezi kuwa mtoto mjinga. They normally take top 10. Hao ndio wanakuanga wanawini. Why top 10? Hao ndio wanabeba hizi talanta naongelea. Kwa sababu for you to qualify to train as medicine doctor, you must get 100 plus 1 if possible. Mwalimu anamaka mpaka anachanganyikiwa. Au umempita bila aliseti. You have an extra mind. Somebody say extra mind. Akifanya hesabu anafanyia mwalimu mpaka anachanganyikiwa. Huyo ndiye ana train medicine doctor. Neurosurgeon, mtu anapasua akili ya mtu, anafanya hesabu, anafanya chem, anafanya biology mpaka mwalimu anachanganyikiwa, sio yeye aliseti mtihani. Yaani anapita beyond. Ndio wana train hizo ninaongelea. Hapana E. Mambo ya hii sahau hiyo. Well, even B plus hapana. Unapata ile A inaitwa strong. Ile A ya Matiang'i, wacha ya Machogu. Hii ya Machogu Yesu Roka tusiamini. Ya Matiang'i, mtu aseme ya Matiang'i. Wewe unaona Matiang'i na Magoha. A ya Magoha akiwa waziri, akiwa chairman wa mitihani, A zilitoka Kenya mzima not more than 500.
Are you there? Hapana mtu wa kufanya mzaha na akili ya mtu. Ukipata huyo na hiyo watoto tuna uwezo wa kuwapata katika watoto wetu katika jina la Yesu. Ni shetani mwizi. Leo tunaambia shetani mwizi, hautaiba hatima ya watoto wetu katika jina la Yesu. Amen. Hao ndio walitoa tukajua Kenya kumbe kuna maeza wizi. Tulikuwa na maeza wizi. Ati Bungoma mzima A ni 5. Zingine ni A minus. Walimu muko? Si mnakubaliana na Magoha? Hata kama alienda kwa Mungu. This is the man anasema, ukiongea na yeye anasema, you know what, I went to school. So when you talk to me, be very careful. Ukienda ofisi yake anakuambia nilisoma na nilisoma vizuri. So don't come and waste my time. Even my skin tells me I am educated. It's more strong than yours. I liked when Magoha was dealing with things. Bwana asifiwe. Maana unasoma mwenye wa kandia bila so inana swafa. Kama mtu amesoma bana daktari no mna kolole wesi. Umubolera si.
Professional, never, never bargain.
Haleluya. Mtu ainue mkono na aseme leo katika jina la Yesu, I dedicate my child. I dedicate my children. Whatever the devil stole from them, I retrieve it. I recall it in the name of Jesus. Take a minute to pray for our children. Can somebody pray? Ombea mtoto wako. Mtoto wako was made to be a solution in your family, a solution in your area, a solution. Can you pray? Pray for your child. Ambia mtoto wangu hatima yake haitaibwa na majini, hatima ya watoto wangu haitaibwa na wachawi. Makaratasi ya watoto wangu itashinda mchawi kuziroga, wakati anazipelekea nyoka inakufa katika jina la Yesu. Watu kaya wajaona mtu, wanasema tumengoja afike kwanza. We are waiting for his son is in US. Ukiuliza mipango wanasema we are waiting for him. Kumaanisha wewe kukaa hapo na kukuja na kutokukuja is the same. Ewa ibona khwachile ngo wenywe obolera mayu khukhola khurie khwalindile nekesa. Khubera sina balindile nekesa. Nani anaweza kunijibu? Hadi nyinyi mmefika, mmepanga viti, mmekaa, lakini hakuna mkutano unaendelea. Kwalindile Wekesa akhole saa 8 mchuli. Halo. Mtu aseme nitazaa mwenye wanangoja. Hadi wanakuambia there is no plan taking over until so and so. Why? He is able. Yeye akikuja anafanya yenye nyinyi nyote mngekaa mwaka mzima hamfanyi. Sikila mtu anakuja, your ability of getting money is 10,000. Now sasa 10,000 kwa siku wewe mwenyewe korokoro ni shida, mkate unagombana naye kwa supermarket. Sasa utaleta suluhisho gani kama mkate unagombana naye kwa supermarket? Ati hao waiti nao. Haleluya. Unajua mimi nimewahi ona hiyo maneno.
Wawili. Nikaona ati ukoo imeenda Nairobi, ati imeenda Nairobi na shilingi 10,000, ati imebeba changisho. Na hiyo familia inasema tumeshukuru sana, hizo pesa tumewapatia, enda kununua sukari. Sisi tutaleta mwili wa baba yetu. Na msijali. Don't worry. Yaani kumaanisha ukoo mzima Mr. Wandera, but he doesn't do anything. It's not equivalent to the two children of this man. They are more than the clan. So ukipata mtoto na asome mojawapo ya hizi talanta, ninasema ewabo bali hamubandu. Unisonde shida tawe kakoka, your case is different. Bwana asifiwe. Na hiyo kesi tena nikaonako hapa juu. Hapa juu kwa Roche, ukiwa na watoto wamesoma vizuri. Hapa Roche, si mnapita hapa Roche kila siku? Roche hakuna siku tunafanya changisho ya mazishi yao. Wanasema we are dealing with it, servant of God, don't worry, we are planning and we are waiting for so and so. He's landing maybe tomorrow or so. So when he comes is when we will tell you the program. Nani wamemaliza hivyo? Wanafanya mambo peke yao bila kitu itaenda. Mboleta tu kenye uko nacho. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Mtu aseme katika jina la Yesu, hata na mimi nina uwezo huo katika jina la Yesu. Talanta zilizoibwa ninaziendea leo katika jina la Yesu. Can you read for me? We want to dedicate our children. Hata wanasikia wageni wasalamie baadaye. We want to pray. Somebody say we want to pray. To dedicate our children to the Lord. Mtu akiwaroga akutane na Mungu mwenyewe katika jina la Yesu. Nani yako na simu? Sasa nipatie hiyo simu. Nilete produce. We want to produce the solution of Western Bungoma and Kenya katika jina la Yesu. Mama kanisa akasema kwamba Daudi akamwita Suleimani na akampa baraka na akamwambia uwe mwanaume. Nani alisikia hiyo statement? Sijui kama iliandikwa kwa Biblia ati awe mwanaume, ati aliambia Suleimani ati uwe mwanaume Bernard. Which means you can be a man but you are not a man. Ati uwe mwanaume. Hiyo statement I like it. I like it. Uwe mwanaume. By the way, you see this Kenya? Hii Kenya yetu, yale Kenyatta alifanya katika madhabahu ya Mungu, hauwezi toa familia ya Kenyatta katika uongozi. Hauwezi, kwa sababu ya dhabihu zao katika madhabahu. Ilimpendeza nani? Mtu aseme nitampendeza Mungu kwa ajili ya uzao wangu kupata kibali na kuwa hodari duniani, and by extension kuwa mwanaume duniani. Somebody clap for Jesus. Ati uwe mwanaume. Wanadamu walisikia hiyo kweli? Biblia ndio inasema. Kumaanisha wengine hawakuwa wanaume. Very interesting. This Bible is so sweet. Hii maneno ya Mungu Sababu wakati mwingine kutana tunakaa hapa na yasoma ni tamu. Unajisikia tu mzuri. Mayali ano akasa kweli kama mwanaume. Ekorokoro yongene akakayi. Isewele kana nakende ndiye baye. Naona tu mama wengine hani aloba sababu moyo. Weso yo kweli ngoro nakende ndiye ngoro nano bana undoki esu kana na sina. Nacha kwa nangalimo. Bwana asifiwe. Unajua maandiko hii imebeba mambo. Biblia imebeba mambo. Ukisoma unaweza kasirika. Haya, soma tuone. Niandalie watoto. I want to bless. In fact, jump in the children here. Niletee watoto katika jina la Yesu. Nataka kuwaweka mkono wa Bwana saa hii, saa hii, masaa inaenda. So niletee watoto, we want to dedicate our children. Tunaona kisirani na wina watoto wetu. Hatutaki their destiny to be aborted. Doctors, we get neurosurgeons, we get the pilots, we get the engineers from you. Inawezekana, mtu aseme inawezekana katika jina la Yesu. Mtu aseme inawezekana katika jina la Yesu. Soma tuone. Fungua nafasi watoto, leta, kuja, kuja, kuja. Wale watoto wako kwa nyuma. Kuja tu kwa hii space. Want to pray for our children. Wale wanaenda kufanya mitihani, wale ambao wanafanya mitihani form 4. Form 4 class 8 bado iko? Grade? Yes, wakuja wanitungia hapa laini hapa. You are a candidate, please come here. Candidates, candidates, candidates. Candidates katika jina la Yesu. Wengine hapo, kama uko hapo. Soma tuone, soma tuone.
Kitabu ni Walawi 27:28.
Ndio.
Pamoja na hayo, hakitauzwa wala kukombolewa kitu chochote kilichowekwa wakfu, ambacho mtu amekiweka wakfu kwa Bwana.
Ndio.
Katika vitu vyote alivyo navyo, kama ni mtu au mnyama, au kama ni shamba la milki yake, kila kitu kilichowekwa wakfu ni kitakatifu sana kwa Bwana.
Kila kitu kilichowekwa wakifu ni kitakatifu sana. Maana yake ni kwamba it belongs to God. God takes care of it. God takes care of it. Kitu kitakatifu. Vita vya hiyo kitu Mungu ndiye anapigana nacho. Psalms 112. Wazazi, kama mtoto wako amepiga magoti ni candidate, ambia Bwana, let my child be a solution in my family. Have a solution katika tumbo yangu. Katika ukoo yetu tumedharauliwa. God in heaven, ninadai nyota ya mtoto wangu. Hai nyota ya mtoto wangu. Ukiwa uko nyuma usinyamaze. Can you claim? Pray. Ni vita, hiyo ni vita. Si rahisi.
Zaburi 112. Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Ati watoto wake watakuwa nini? Hodari duniani. Hadi mtoto wako siku moja awe waziri. Ati wanasema wakati wanakuapisha gari mpya limekungoja na flag. Wewe si mtu wa kawaida na bodyguard. Hadi wakati wanakuapisha gari limekungoja hapo nje. Kama ulitokea Kayole, wanakuambia from today wewe huwezi ingia Kayole, tunakupeleka Runda, tunakupeleka Karen. Mtu aseme yes I deserve.
To produce a such a child. Soma Psalms 128. We are reading these scriptures for our children. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, soma 127:3 kwanza, and then usome 128:3, 4 and 6. We are dedicating our children. Somebody pray. Somebody pray where you are standing and pray for your child. Ni mtoto yako. Kama no bili habese habehota. Sitakuweko hata wengine waline chinge. Soma tuone. Pray for your child.
Zaburi 128. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao.
Mzabibu uzaao
vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
Ndio.
Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana.
Atabarikiwa hivyo.
Bwana akubariki toka Zayuni.
Bwana abariki watoto wetu toka Zayuni.
Uone heri wa Yerusalemu.
Waone uheri wa Yerusalemu
siku zote za maisha yako.
Siku zote za maisha yao katika jina la Yesu. Endelea Psalms. Hiyo ni gani? 127:3. 127:3. We want to dedicate our children in the name of the Lord.
Tazama, wanao ndio urithi wa Bwana.
Wana ndio urithi wa Bwana.
Uzao wa tumbo ni thawabu.
Uzao wa tumbo ni thawabu.
Kama mishale mkononi mwa shujaa.
Kama mishale mikononi mwa shujaa. Spirit ya kudrop out ikatae. Spirit ya magonjwa ikatae. Magonjwa ya macho kataa. Magonjwa ya kichwa kataa. Magonjwa yanayoinuka wakati ya mitihani kataa katika jina la Yesu. Prayer, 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 prayer.
Yanawezekana, alipo Bwana, yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yanawezekana, alipo Bwana, yanawezekana, alipo Bwana, alipo. Sema alipo Roho, alipo Roho, yote yanawezekana, alipo Roho, yanawezekana, alipo Roho, alipo Roho, yote yanawezekana, alipo Roho, yanawezekana. Baba alipo Roho,
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. My Father, I stand before you this afternoon. I dedicate these children to you.
We dedicate these children, O King of Glory, Jehovah Yehu, Jehovah Elohim, God the Creator. I release understanding, I release the spirit of understanding, the spirit of wisdom and knowledge upon their lives. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaita nyota, ninaita nyota ya udaktari, ninaita nyota ya injinia, naita nyota ya uinjinia, naita nyota ya upilot, naita nyota ya uprofesa, naita nyota, nyota, nyota ya utawala, nyota ya utawala. Baba, ninaiachilia mikononi mwako, ninaachilia watoto mikononi mwako, kwamba Mungu utawalinda wanapofungua shule. Baba, tunaondoa kisirani, tunaondoa visirani mbele ya masomo ya watoto wetu. Shetani anayewinda masomo yao alianza na korona, akaleta mafuriko. Ninakemea katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawanenea ufahamu, watoto wetu watalindwa na wewe Mungu. Ukanena na Musa na kumwambia kwamba waweke vitu wakifu. Leo tunaweka watoto wetu wakifu kwamba wanapoenda shuleni wanalindwa na wewe. Macho yako iwe juu yao, ulinzi wako uwe juu yao. Hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna Illuminati, hakuna devil worshiper, hakuna LGBTQ ambaye itakuwa na uwezo juu ya watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nafungua macho ya watoto wetu, ninafungua akili zao kwamba watoto hawa watakuwa solution siku zijazo, watakuwa watawala watakaookoa eneo hili, wataokoa nchi yetu, wataokoa dunia yetu. Unaachilia vipawa vya ajabu katika maisha yao, unaachilia vipawa vya ajabu katika maisha yao, masomo yao mikononi mwako. We dedicate their studies, we dedicate their education, we dedicate their colleges, we dedicate them to you, that my Father, you will protect them. No strong personality from their clan will be able to stand against them. No witchcraft, no spirit of marine will be able to contend with them. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante. Kuna watoto wana changamoto ya school fees. Mungu, fedha, dhahabu na silver ni mali yako. Fedha, dhahabu na silver ni mali yako. Watoto wetu watasoma, milango yao inafunguliwa, hatima zao zinaachiliwa, hatima zao zinaachiliwa. Their destiny is well safeguarded. Their career is safeguarded. Their career is safeguarded. Their career is safeguarded. In the mighty name of Jesus Christ. Watoto wetu, Mfalme, ndio wamebeba baraka. Watoto wetu hawataleta aibu, hawataletea wazazi wao pressure, hawataletea wazazi wao sukari, wataletea watoto wao baraka na kicheko. Kama katika Methali mlango wa 10 unasema mtoto wa hekima ni furaha ya babaye, lakini mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Tunakataa mtoto ambaye ni mzigo. Tunakataa, we cancel it in the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante, ukainuliwe na ukapewe sifa, kwa maana unaenda kutenda.
Tumelipanda neno lako juu ya maisha yao. Neno lako likawatangulie. Watakaosafiri, ninatangaza neema ya usafiri. Baba wa mbinguni, tunaomba suluhisho kati ya serikali na walimu. Tunaomba suluhisho kati ya walimu na serikali kwa ajili ya watoto wetu. Tunaomba swala hili likaguze moyo wa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo hili likaguze kabineti yote, kwamba watalikalia na suluhisho ya haraka ikapatikane. Tunatakasa shule za watoto wetu. Tunatakasa college wanazojiunga nazo. Tunatakasa university wanaounga nazo, kwamba wanapoenda watakuwa nyota ya alfajiri, watakuwa nyota ing'aayo, wataonekana kutoka mbali. Madhabahu ya kimsingi haitaweza watoto wetu, wala haitazima nyota zao. Asante maana Mungu unatenda. Pokea sifa, pokea utukufu. Natangaza afya nzuri katika miili yao, afya nzuri katika miili yao. Natangaza in advance vyakula watakavyokula, maji watakayokunywa. Ninaitakasa kwa jina la Yesu. Vyakula wanavyokula natakasa katika jina la Yesu. Walimu watakaowafunza nawatakasa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu unatenda. Wanasimama kama washindi katika jina safi la Yesu Kristo, Bwana mwombezi wetu. Kanisa iseme
Waweza yote Baba.